Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
Chemchemi ya uzima wetu.
Ekaristi Takatifu.
Baba, tuliopo mbele ya altare hii takatifu ya Mwenyezi Mungu na mbele yako Baba, ni wanajumuiya Mtakatifu Rita wa Kashia kutoka kanda ya Misati. Tumeleta sadaka ya waumini tuliosali misa hii ya pili, na sisi kama jumuiya tumeleta vipaji vifuatavyo: rice cooker moja, sabuni ya maji aina ya Dax lita 15, maharage lita 5, sabuni ya mche miche miwili, sukari kilo 1, unga wa ngano kilo 3, tambi moja, ndoo za usafi altareni mbili, kitambaa cha mezani kimoja, na kuna Mkristo mmoja ametoa mahindi mabichi kama malimbuko yake. Na kwa kutambua kazi ya ujenzi inayoendelea katika parokia yetu, tumetoa bahasha yenye kiasi cha shilingi 500,000. Baba, kwa mamlaka uliopewa na Mwenyezi Mungu na kanisa, tunaomba uvipokee na utubariki. Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisi ni familia ya Leo Mwakasege. Sisi ni familia ya Leo Mwakasege. Tunamshukuru Mungu kwa afya anayotujalia Mungu, na tunashukuru kwa yote anayotujalia. Tumekuja tumeleta malimbuko 930,000. Tunaomba Baba, kwa mamlaka uliopewa uvipokee na kuvibariki na kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ekaristi Takatifu,
Chemchemi ya uzima wetu.
chemchemi ya uzima wetu. Kukaa ndani ya Kristo na kufuata nyayo zake katika uinjilishaji wa hali na mali. Nashukuru wenzetu wanajumuiya tunapopeana zamu namna kuinuana, ni mwili ule ule, tunafanya nini? Kazi moja. Walifanya kazi nzuri, utume mzuri katika wiki, na leo wanahitimisha kwa baraka zote hizi. Nashukuru majitoleo yenu na Mungu awazidishie. Tuwapongeze wenzetu wanajumuiya. Na familia hii tukuje mbele ya Mwenyezi Mungu, ni uinjilishaji, sio unajitangaza, namna ya kuweza kuona kwamba kumpa Mungu nafasi yake. Wengine tunajibanabana hivyo, lakini huwezi kumficha Mungu. Matoleo yao ya malimbuko, na hivyo mtu ashakuwa na tabia hiyo, ni tabia njema ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ndio baraka zenyewe hizo. Tuwapongeze wanafamilia. Nawezaje kuelewa?
Mtu asipoliongoza.
Tambua wengine wanafika ofisini kule, kamati tendaji, kamati ya fedha na mipango wanapokea, lakini mara kadhaa ni vizuri pia kushukuru Mwenyezi Mungu, na sisi wengine tunajifunza hapo. Mungu apewe sifa na utukufu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru, pokea mioyo yetu kama mwanao anapotualika tukae ndani yake, naye basi kwa wepesi atakaa ndani mwetu. Ni makutoleo hayo haya ya uinjilishaji. Shukuru Baba, endelee kubariki parokia yetu, jimbo letu na kanisa lako, tuweze kuwa wainjilishaji wa hali na mali katika elimu, katika afya, katika neno, ili tu hatimaye tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni mwezi wa mama, aendelee kutuombea ili tuimarike katika maisha yetu na mama.